Na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kufika hapa wote salama, lakini nikushukuru wewe kwa niaba ya wakulima wa halmashauri ya Songea DC, lakini jimbo la Peramiho na mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Songea na jimbo la Peramiho ni moja kati ya wilaya ambazo zinazalisha mahindi kwa wingi sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni ulitoa maelekezo ukasema serikali unayoiongoza ianze kujenga maghala vijijini. Mheshimiwa Rais, katika maghala 28 ambayo tumeanza kujenga, maghala 11 Mheshimiwa Rais yako katika jimbo la Peramiho analotoka Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Rais, pale bungeni sisi vijana wako tunamuita maarufu kwa jina la Dada Jenista ama Bibi Titi, kwa maana ndiye ambaye anatushauri shauri na kutushika mkono. Kwa hiyo kila wakati anaongelea Peramiho. Kwa hiyo tumeshaanza maghala 11 na tutaendelea kujenga maghala hayo. Mheshimiwa Rais, Dada Jenista ameongelea swala la miradi ya umwagiliaji. Hapa katika jimbo lake tuna miradi mitatu. Tuna mradi wa Muukuru, tuna mradi wa Njalila na mradi wa Ndokosi. Mheshimiwa Rais, Njalila ni hekta 6,000 za umwagiliaji. Pamoja na hizo hekta 6,000, Mheshimiwa Rais, mimi mwenyewe nimefika Njalila siku chache zilizopita, tumeongeza vile vile ujenzi wa barabara ya kilomita 7 inayoenda kwenye skimu ya umwagiliaji ili wakulima waweze kutoa mazao. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ulilotuelekeza kwa wakulima ni kutoa ruzuku ya mahindi, ya mbegu za mahindi. Mheshimiwa Rais, wakulima kwa muda mrefu wamepigwa sana na mbegu feki za mahindi. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo na naomba nitumie mkutano huu kuwaambia wakulima wa Ruvuma na Watanzania wote, namba ile ile unayotumia kupata ruzuku ya mbolea ndiyo namba hiyo hiyo utatumia kupata ruzuku ya mbegu za mahindi, na ni mbegu zote BK, Tembo, Pioneer na mbegu zote za kisasa. Na mbegu zile zitaingia kwenye mfumo, utazipokea na ukinunua dukani meseji itakuja kwenye simu yako, ili mwenye duka kama alikuuzia feki tuweze kumtambua na tumchukulie hatua za kisheria. Mheshimiwa Rais, tumekuomba juzi baada ya mimi kufanya ziara katika mkoa wa Ruvuma, maghala huku maghala ya kununulia mahindi yanaitwa kitengo ama yanaitwa fudi. Mheshimiwa Rais, nikakwambia kutokana na kalenda tulitakiwa tufunge mwezi wa 9. Tukakuomba fedha ukaturuhusu na kutuidhinishia na kumwagiza Waziri Mwigulu atupatie fedha. Nataka niwaambie wakulima wa mahindi nchi nzima, maghala hayatofungwa, vituo vitaendelea kununua mahindi, na yale tunayosafisha ambayo hayafikii viwango yanatakiwa urudi nayo nyumbani, NFRA itaanza kuyanunua na wala hamtoyamwaga kama mlivyokuwa mnayamwaga, ili yaweze kutumika kwenye vyakula vya samaki na mifugo na kuku. Kwa hiyo mtapewa maelekezo katika vituo vya kununulia mahindi namna ya kuyatunza na namna ambavyo serikali itayanunua, na mtalipwa fedha kwa yale ambayo hayafikii vigezo. La mwisho, Mheshimiwa Rais, wakulima wa mkoa wa Ruvuma wanalima kwa trekta kwa kati ya shilingi 80,000 mpaka 120,000 kwa ekari. Mheshimiwa Rais, ulizindua mradi wa matrekta na ukanipa maelekezo tuanze kuweka vituo vya zana za kilimo kwenye maeneo ya kilimo. Mheshimiwa Rais, tumeshapiga hesabu na Peramiho Tunaweka kituo kikubwa cha zana za kilimo kwa maana ya trekta na pawatila, na bei ya kulimia kwa ekari, naomba mnisikilize vizuri, bei ya kulimia kwa ekari kwenye kituo cha zana za kilimo haitazidi shilingi 40,000 kwa ekari moja badala ya 130,000. Mheshimiwa Rais, umetupa haya maelekezo na ni malengo ya serikali yako kwamba kufikia mwaka 2030 jumla ya trekta 10,000 na vituo visambazwe katika nchi yetu. Tunaanza kujenga hapa mkoa wa Ruvuma, Peramiho ni mojawapo, Madaba ni ingine, Mbinga ni ingine, na Mtumbo tunajenga kimoja, Tunduru tunajenga kimoja. Mheshimiwa Rais, kwa nini umechukua hatua hii na wakulima watambue? Sisi wakulima huwa tunaona kwenye TV flyover, si ndio jamani? Tunaona Bombardier, si ndio jamani? Tunaona SGR, si ndio jamani? Sisi SGR yetu ni ruzuku ya mbolea, SGR yetu ruzuku ya mbegu, SGR yetu ruzuku ya matrekta kulimiwa kwa shilingi 40,000. SGR yetu ni vituo ama vitengo kuendelea kununua mahindi ili kutuhakikishia soko. Jambo moja nataka niwaombe wakulima, Mwenyezi Mungu akitujalia akatufikisha mwaka kesho tukaingia kwenye uchaguzi mkuu, sisi hatuendi kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mgombea wa CCM peke yake. Tunaenda kumchagua kwa sababu ni rais baada ya baba wa taifa ambaye alitugawia keki ya taifa ya nchi hii na kuletwa kwenye sekta ya kilimo. Na sisi tunapoenda kupiga kura tunapigia kura ruzuku ya mbolea, ruzuku ya mbegu, ruzuku ya matrekta, miradi ya umwagiliaji, soko la uhakika la NFRA na mbegu za ruzuku kwa wakulima. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mama Jenista oye! Samia oye! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Sasa.